Aisha, umependeza sana.
Asante.
Na kumbe wewe ni mrembo kiasi hicho Aisha? Okay, unaweza ukafanya kama unageuka kidogo? Yeah. Okay, vizuri. Nikuombe kitu. Nakuomba uje uketi hapa.
Mimi nikae hapo?
Ya, wewe.
Hapana, siwezi kukaa hapo nikiwa hivi, naogopa.
Kwani una wasiwasi gani Aisha? Mbona umevaa vizuri na umependeza? Kwa hiyo ondoa wasiwasi wowote. Njoo uketi hapa.
Mfano akitokea ghafla hapo mke wako akatukuta tumekaa, atatufikiriaje unadhani?
Aisha, kumbuka hata hapo awali wakati nakutambulisha nilikwambia kwamba huyu ni mwanamke ambaye tunaishi naye hapa nyumbani. Kwa hiyo nakuomba uondoe shaka. Wewe unapaswa kunisikiliza mimi tu. Njoo uketi hapa. Aisha, mbona kama bado una wasiwasi? Kwani unaniogopa?
Hapana, ila siwezi kukaa hapa na hizi nguo, naomba nikabadilishe.
Aisha, umependeza tu. Mimi sioni kama kuna shida yoyote.
Siwezi kukaa hapa na hizi nguo, naomba nikabadilishe ndani.
Aisha, ona ulivyovaa umependeza kabisa. Alafu kingine, ukumbuke kwamba hapa ni mjini.
Ila kwetu hawaruhusu kuvaa hivi, ndio maana naogopa.
Aisha, unatakiwa ujifunze kuishi maisha bila kutegemea kwenu. Alafu hivi mshahara nilikuahidi nitakwenda kulipa kiasi gani vile?
Ehe. Kwa hiyo nipe umbea hapa nyumbani maanake.
We mtoto kwa umbea wewe, yaani uachi.
Sasa jamani shangazi, mimi pale nyumbani nakupo mimi na Judy tu. Baba yake unakuta kashaondoka. Eh? Alafu ukiangalia mimi mtu mzima, Judy mtoto, maji na mafuta.
Nakwambia.
Tutaongea nini?
Epi mwanangu. Sijajua upo hapa kwa sababu gani, kwa sababu unajua wewe ni mke wa mtu. Upo hapa kwa ruksa ya mumeo au upo hapa kivipi? Hebu niambie mwanangu, kuna nini?
Shangazi, mimi naelewa kabisa kwamba wewe unajali kuhusu mimi. Lakini mimi sidhani kama nitaweza kuongea chochote. Labda kama ukijaribu kumuita mume wangu aje tukutane tuongee.
Lakini Epi, si unajua kama shangazi ni baba? Kwa hiyo mimi ni sawa na baba yako. Kama kuna tatizo niambie mwanangu, mimi nitalimaliza.
Sio kama anapenda nikufiche mambo yangu shangazi. Lakini yani kiufupi, yani sio nikuelezeje. Yani kiufupi ni story ndefu ambayo mimi peke yangu siwezi kuelezea. Yani ni bora aitwe mume wangu aje hapa, kama tutakutana tutalisuluhisha au kuna maamuzi yatakayofanyika. Lakini siwezi, yani kiufupi siwezi kusema chochote.
Basi sawa, mimi nitajaribu kumpigia simu nimsikilize. Kama hilo swala litakuwa jepesi, mimi nitalimaliza, lakini kama litakuwa zito, itabidi umsubirie baba yako. Lakini yepi ujiandae, si unamjua kakangu alivyo. Ujiandae na maswali mama.
40,000 kaka.
Sawa, ila kuanzia sasa nitakuongeza mshahara na nitakulipa 150,000 kwa mwezi.
He. Kaka, mbona hela nyingi hivi? Mimi 40,000 tu inanitosha.
Aisha, hilo nimeliamua mimi na unatakiwa uondoe wasiwasi kabisa juu ya hilo. Sawa?
Sawa.
Okay, naomba ukaniletee maji ya kunywa. Flora, mnatokea wapi muda huu? Na mlikuwa wapi muda wote?
Baba Judy, si tulienda kunyosha miguu kidogo hapo nje.
Kwa hiyo nyinyi ndo miguu yenu imepinda, ila miguu ya Aisha imenyoshwa, sio? Na mmewezaje kutoka hapa ndani kwenda kunyosha miguu ingali mwenzenu mmemwacha hapa ndani peke yake?
Baba, yeye alisema amechoka, kwa hiyo sisi tukaamua tumwache.
Julius, naona umeshajisahau kwamba unaongea na nani na mpaka umevuka mipaka yako. Nilishakwambia unaposikia watu wazima wanaongea unatakiwa kukaa kimya.
Kaka, maji yako yapo.
Haya, asante, nashukuru mama. Naomba uniandalie chakula Flora, nina njaa sana.
Baba, umemwona yule mama mgeni alivyovaa ovyo?
Ndio, nimemwona.
Sasa kwa nini hujamkaribia wala kumfokea?
Kwa nini nimfokee mwanangu?
Si amevaa ovyo? Mbona mama akivaa vile unamkaripia hadi unataka kumpiga? Unashindwa nini kumfokea huyu dada?
Judith, nimetoka kukukanya sasa hivi juu ya tabia yako ya kuvuka mipaka yako, lakini naona unarudia kile kile nilichokukanya. Haya, toka.
Hey, baba.
Toka nenda chumbani. Mbavu.
Oh. Dada. Za hapa tena.
Zapa mzuri.
Makijana na uchovu tena hatujawahi kuongea chochote. Vipi kwema lakini?
Hapa salama kama unavyotuona.
Huyu naye amekuja lini?
Huyu ana wiki nzima yupo hapa.
Wiki? Kumbe kimemleta nini?
Kwa kweli kaka, labda swali hilo muulize yeye. Hepi tangu aje hapa, kila nikimuuliza kilichomleta hapa nini, haongei. Labda ujaribu kumuuliza wewe, anaweza akakwambia.
Wewe. Inasemekana una wiki huko hapa. Kulikoni?